Asanteni sana. Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga NYWELE SOS. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto, amen. Mimi nimezaliwa, nimepata kama baba yangu, babu yangu, shosho yangu wanaabudu Raila Amolo Odinga. Mimi sina ruhusa ya kukosa kuabudu Raila Amolo Odinga. Na mimi nimekaa hii Kenya muda kidogo. Wale watu ambaye wanaabudu Mungu mwingine, ati wanaabudu Rigathi Gachagua, Mungu wenu ameshindwa vita, ameenda nyumbani. Kwa hivyo kama ulikuwa unaabudu Rigathi Gachagua ili uende mbinguni, mbinguni yako ni Mount Kenya. Mbinguni ya watu wa Mount Kenya sasa hivi wanamwaga pombe kwa village. Sisi Mungu wetu baada ya kutu kazi. Mungu wetu wenye wamepigana na yeye wote wako kwa mchanga. Moi alipigana na Raila, ako kwa mchanga. Kibaki akatesa Raila, ako kwa mchanga. Kivitu alitesa Raila, ako kwa mchanga. Asa Kasana alitesa Raila, sasa ako Pluto, ako karibu kuingia mbinguni. Chebukati alitesa Raila, sasa ambaki na nywele tatu hapa. Iking'oka tu hivi mbinguni.
Si hata mbinguni, mbinguni.
Kwa hivyo saa hii inafaa ujue wale watu ambaye wanaongelea Raila vibaya. Angalieni huyu jamaa wa Busia anaitwa nani? Huyu wa Busia mwenye alikuwa na kitambo alikuwa ODM. Ababu Namwamba. Ababu Namwamba ndiye alikuwa kusema Busia. Saa hii Ababu Namwamba hata simame tu prefect kwa shule yoyote hiyo area hawezi kuwa. Kwa sababu ya kutusi Raila Amolo Odinga. Kulikuwa na mwanasiasa hapa nini Mombasa, Najib Balala, alikuwa kusema wakati walitusi Raila, Raila alileta Ali Hassan Joho. Saa hii hata simame tu mzee wa kijiji hawezi pata. Miguna Miguna aliandika mpaka kitabu ya Raila. Saa hii kwao si Kenya, kwao ni Canada. Lakini kwa kina Miguna Miguna ni hapa kano, hapa tu chini hapa. Lakini ameambiwa umetusi Raila, kwenu si Kenya tena. Raila ukitusi, hata Gachagua kesi yake bado iko kotini na natusiana. Gachagua very soon atakuwa mtu wa Ethiopia. Ile si sura ya Kenya. Ule tunataka kutoa kwa hiyo kiti aende kabisa, tumtoe hapa Kenya. Sisi tumechoka na deputy president mwenye tukichagua ananyang'anya maiti koti zake. Rigathi Gachagua alienda kwa koti ya Moi akachukua koti zote kwa matanga ya Moi, akachukua koti zote za Moi. Umejua ukienda kwa matanga ukitaka kuchukua koti, chukua yenye inakutoshea. Yeye amechukua kifaa ingine inakaa hivi, ingine inakaa hivi. Rigathi Gachagua arudishia Moi koti zake. Moi ako na vijana wake. Mudavadi pia anatoshana na Moi, anazavaa koti za Moi. Si kama wewe ukivaa ni kama mawe kilo 50 imeingizwa kwa mfuko ya koti. Mimi nataka kuambia Wakikuyu, saa hii magari zote zimejazwa fuel zimeenda Nyanza. Uchumi saa hii imeenda Nyanza. Nyinyi bado mmebaki Nairobi. Saa hii gari zenye ziko Nairobi, Wing Road na Probox. Na ukiangalia wamepungua buti hivi, wanauza jaba ndani, wanauza waru na cabbage. Mimi nataka kuambia Wakikuyu, hii kazi yenu ya dawa ya mende, sumu ya panya. Saa hii hakuna mwenye atakuwa ananunua hiyo dawa. Kwa sababu zile chakula zetu tumepiga kwa nyumba zetu wakati wa Christmas zimeua mende zote. Kunguni imekufa, harufu ya supu. Kwa hivyo Wakikuyu, kazi yenu imeisha. Saa hii rudini nyumbani, muende muuze pombe haramu. Na hiyo pombe haramu ikishawamaliza, hiyo shida yenu msilete Nyanza, muende naye huku Kambani. Hatutaki hiyo mikato yenu. Hiyo mambo ya kuzaa watoto huku Mount Kenya wenye mapua yao na tuzaa na mapua ya ng'ombe, hatutaki hiyo maneno.
Bwana, rudia tena.
Wasichana wenye sahi wanaenda kwa club kutega. Mademu wenye sahi wanaenda kwa club kutega. Ukiingia club kuwa mjanja. Angalia mtu mwenye mapua yake ni kubwa kama mapua ya kondoo. Angalia mtu mwenye akona pimples huku nyuma.
Angalia mtu mwenye amevaa nguo yenye ni kama ng'ombe imetema. Nguo haijapigwa pasi. Angalia mwenye amevaa kinyasa na viatu bila socks. Huyo ni Mjaluo, kuna Mercedes Benz nje. Ukipata mtu mwenye amevaa long ya side pocket ya brown, koti ya side pocket, koti ya brown yenye iko na mfuko huku na huku, huyo ni Mkikuyu. Huyo hatoi hata shilingi moja. Mimi nataka niwaambie hivi Wakenya, sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga, sisi hatujui kupinga Raila Amolo Odinga. Na kitu yoyote nataka kuambia watu wa Mount Kenya, huyu William Samoei Ruto tunampenda kwa sababu gani? Mimi sikupigia William Samoei Ruto kura. Kwa hivyo William Samoei Ruto hata auze Kenya, mimi sina hasara, sikumpigia kura. William Samoei Ruto, uza kitu yoyote Kenya, uza kila kitu. Mahali usiuze tu ni mahali pamoja. Country bus usiuze. Hiyo tuachie, tukitoka hapa tunaenda Western tunarudi. Lakini hii gari ya kusimama pale Tea Room, uza hii Nairobi ya Tea Room ukienda hivi. Uza yote. Hao watu wametuchokesha hii Kenya. Mtu anatoka nyumbani anakuja hapa Soweto. Nairobi ni shamba ya nini? Ya Wamasai. Nairobi ni shamba ya Wamasai. Sijui Kikuyu alipata aje shamba Nairobi. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Sisi kama Wajaluo, William Samoei Ruto, hii project ya affordable housing, jenga hata sisi Wajaluo pia tukue landlords.
Dakika moja. Bwana moja kutupigia hapo kelele bwana. Shida ni nini?
To bwana idwa ilando chwanyruok mondo wachwanyre kodi.
Endelea, endelea, endelea.
Ah, bwana lando nwa chwanyruok mondo chwanyruok. Wang'isi ni go koko tiwacho ni ilando.
Bwana Uhuru goni wakuoka tukajua nyalo chwanyre gi ji.